Hapa mahali pasiri ndio upaingie. Nimesema kwamba lazima uingizwe na Roho Mtakatifu, na panaitwa mahali pasiri kwa sababu hapo ndio utapata siri za Mungu ambao zimefichika. Kuna mambo ambayo Mungu atakueleza ambao haujawahi kuyasikia, haujawahi kuyaona kuhusiana na maisha yako, kuhusiana na hatima yako. Kwa hivyo mtu yeyote ambaye hajawahi kuenda mahali pasiri, yule mtu mafanikio sio rahisi sana. Watu wafanikiwi kwa sababu ya kutia bidii sana, lakini wanafanikiwa kwa sababu ya kuona mafanikio yao, kwa sababu ya kuelezwa, kwa sababu ya kujua siri ya mafanikio. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema ya kwamba kwenye kile kitabu cha Zaburi 91 and verse 1 ya kwamba aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika kivuli cha Mwenyezi. Nikawa nikieleza kwenye sehemu ambayo inapita, nikasema kwamba panaitwa mahali pasiri kwa sababu number one, pale mahali unapata siri za Mungu. Number two, ni mahali ambapo utakuwa na kikao na Mungu, one on one na Mungu. Nikasema kwamba ni mahali pasiri kwa sababu uko kwenye kivuli cha Mwenyezi, kwenye shadow ya Mungu, lakini hujui kama uko kwenye kivuli, maana hicho kivuli chenyewe hata utakiona. Kama kuna mtu ambaye kuona kivuli cha Mungu ataniambia, lakini uko kwenye mahali pasiri, ila unaona kivuli cha Mwenyezi. Namba 3 ni mahali pasiri kwa sababu hauwezi ukajiingiza wewe, lakini Roho Mtakatifu ndiye atakuingiza hapo mahali pasiri. Sasa kuna watu wawili ambao nataka nipeane mfano, ingawaje wapo wengi kwenye Biblia ambao walifanikiwa, lakini hawa ndio walieleza mambo fulani ambayo yanaleta maana ya kile ambacho nakifundisha. Mtu mmoja ambaye aliingia mahali pasiri pa Mwenyezi akaonana na Mungu one on one. Mtu mmoja anaitwa Paulo kwenye kile kitabu cha Korinto wa pili mlango wa 12 na mstari wa pili. Paulo anasema namjua mtu aliyekuwa ndani ya roho sijui, alikuwa nje ya roho sijui, lakini Bwana anajua. Anasema mtu huyu alienda mpaka mbingu ya tatu. Ujue kuna mbingu ya kwanza ambao ni haya mawingu unayaona. Kuna mbingu ya pili ambapo mashetani na ufalme wa shetani una uko. Ndio maana shetani anasema nitainua kiti changu nifanane naye aliye juu. Alikuwa anataka kuinua kiti chake ili afike kwenye mbingu ya tatu, maana kwenye mbingu ya tatu ndio hapo ambapo Mungu anaishi. Sasa Paulo akapelekwa katika mbingu ya tatu. Maandiko yasema ya kwamba kwenye kile kitabu cha Wakorinto wa pili mlango wa 12 mstari wa 4 anasema ya kwamba akaona mambo yasiyotamkika kwa kinywa chake. Yaani akaona mambo ndio unayaona ndio haya, lakini siri ambazo hazifai kufika hapa duniani. Sasa nikifika mbinguni ndio nitamuuliza Paulo, ulichokiona ni nini? Maana ile siri ikifika hapa duniani ingeathiri kitu fulani ama haikufaa kusemwa hapa duniani. Ndio maana hata watu wa falme za giza, ingawaje nitakuja kufundisha kwenye sehemu ambazo zinafuata, watu wa falme za giza wakikuingiza mahali pao pasiri, the secret place yao, kuna vitu ambazo utaziona kule na hufai kusema, maana kule ndio kuna kuanga kuua, kuharibu na kufanya nini na kuiba. Hizo ndio kazi wanazifanyaga kule, ndio siri yao. Kwa hivyo ukienda kule hufai kutoa siri za huko, eti kwamba nimeona mtu amechinjwa nikiwa namwangalia. Watu wakisikia hiyo unadhani kwamba watakuja kuingia? Kwa hivyo kuna siri zao ziko kule ambazo hawawezi kusema. Hivyo hivyo Paulo anapoenda katika mahali pasiri pake aliye juu, maandiko yanasema ya kwamba akaona mambo yasiyotamkika kwa kinywa cha mwanadamu. Alikuwa anatamani kuyasema, lakini ikawa hata kinywa kifunguka hivi anajipata hakuna kitu anachokisema. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaokaa mahali pasiri pake aliye juu watakaa katika kivuli cha Mwenyezi. Na hao watu walio mahali pasiri pake Mwenyezi ndio watu wanaweza kupigana secret society ya shetani, maana hapo ndio unapatanga siri ya namna ya vile utapigana na watu wa pande nyingine. Hapo ndio unapatanga ushindi wako. Kwa hivyo kama hujawahi kuingia eneo lile mahali pasiri pa Mungu, ujue kwamba you are not a secret society ya Mungu, lakini wewe ni mwana katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa pili ambaye amewahi kufanikiwa anaitwa Yohana aliyekuwa kwenye kisiwa cha Patmo, kwenye kile kitabu cha Ufunuo mlango wa 5 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6. Maandiko yanasema kwamba Yohana akachukuliwa katika roho akapelekwa mbinguni, na alipofika mbinguni akapata kumbe malaika ndio walikuwa anahubiri kule. Yeye akakaa chini. Hapa duniani tulikuwa tunamjua Yohana anayehubiri Injili, lakini kule mbinguni alipofika akapata malaika ndio wanahubiri Injili, ikabidi akakaa ndio asikilize malaika wakimhubiria Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini malaika yule alipokuwa anahubiri Injili, maandiko yanasema ya kwamba kile ambacho malaika alichokihubiri kikamfanya Yohana akaanza kulia. Maana malaika anauliza, ni nani awezaye kuchukua hiki kitabu na akavunja mihuri yake? Yohana amefanikiwa kufika mbinguni, akaona kitabu, akajua hiki kitabu ndio kimefanya nikawa mtumwa, nikawa kwenye kisiwa cha Patmo. Akajua kwamba hiki kitabu ndio kinafanya watu wakatwe vichwa, mitume wa Yesu. Anataka faraja angalau ajue ni nani ambaye ataweza kuvunja ile mihuri ya kile kitabu, ni nani ambaye atakapata kuharibu ile mihuri, zile kasi, zile laana ambazo ziko kwenye ile mihuri, lakini akakosa mtu. Yohana akaishia kulia. Ndio maana sio kila mtumishi wa Mungu ukimwendea atasuluhisha mambo yako. Kuna wengine utaenda kwao na badala ulie, ucheke, ufurahie, upate majibu yako, uishie kulia. Yohana alitarajia kupata majibu katika ile mbingu alikuwa amefika. Maana ukifika mbinguni, mahali ambapo malaika wanaishi, mahali ambapo wazee 20 wanaishi, mahali ambapo Mungu anaishi, hizo ni mbingu tofauti. Ndio maana zinaitwa mbingu za mbingu. Ukifika mbingu ambako Mungu anaishi, kuna mbingu tofauti tofauti. Kwa hivyo Yohana akafanikiwa kufika mbinguni, lakini akafika mahali ambapo kuna malaika ambaye alikuwa anahubiri Injili, ambapo ni mbinguni ndio, lakini kilichohubiriwa pale kikamfanya aanze kulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Yohana alipokuwa analia, maandiko yanasema ya kwamba mmoja kati ya wale wazee 24 ambao walikuwa wanainama mbele ya Mungu, wanainama wanainuka wakisema mtakatifu, mtakatifu. Mzee mmoja akakuja kwa Yohana akamwambia, hapana, huyu malaika ule ujumbe amekuambia unakufanya ulie kwa sababu yeye ako kwenye mbingu ambao siri zake hajajua siri za level ya juu, hajajua siri za Mwenyezi, hajajua siri ambazo ziko kwenye kivuli cha Mwenyezi. Kumbe unaweza ukachukuliwa katika roho ukapelekwa mbinguni, lakini ukawa kuna vitu bado hujavielewa. Maana ile anga umefika ya mbingu ni anga ambayo haina majibu ya kile ulikuwa unakihitaji. Ndio maana sio kila mtumishi wa Mungu unafaa kwenda kuhubiri Injili. Sio kila kanisa unafaa kwenda kuingia. Kuna kanisa zingine ukiingia utapata jibu yako. Sio kila mtumishi ambaye ameitwa kwako kuhubiri Injili. Yohana ni mtumishi wa Mungu, amechukuliwa katika roho akapelekwa mbinguni. Na alipofika mbinguni, yeye akaamua, kwa sababu nimepata malaika anahubiri Injili, acha nisikilize Injili. Lakini kile ambacho yule malaika alihubiri akikumpea majibu ya kile ambacho alikuwa anakihitaji, akaishia kulia. Lakini kamzee kamoja kakongwe kati ya wazee 24 kanakuja kanamwambia Yohana ya kwamba usilie, kwa sababu amepatikana mmoja mwanakondoo aliyechinjwa kabla ya kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu. Anaweza akakichukua kile kitabu akavunja mihuri yake, akavunja zile laana na ukawa huru kama mtume wa Yesu Kristo. Ndio maana tunaitwa we are more than a conqueror. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana akafanikiwa kuingia katika anga za mbingu tofauti. Anga ya kwanza ya mbingu akaishia kulia, lakini ya pili, kwa sababu hapo ndio kunakaa wazee 24, mahali ambapo Mungu yupo, mahali ambapo kuna kivuli cha Mungu, akapata majibu ya kile ambacho alikuwa anakihitaji, akaacha kulia. Hautaacha kulia kwenye maisha yako mpaka siku ile ambapo utajua hapa mahali pasiri ambapo ukiingia ndio majibu yako yanapatikana. Ndio maana maandiko yanasema kwenye kitabu cha Zaburi 91 na mstari wa kwanza, 61 na mstari wa kwanza, maandiko yanasema those who dwells in the secret place of Almighty, they shall abide under the shadow of might of God. Watakaa katika kivuli cha Mungu. Sasa wewe ukiwa kwenye kivuli cha Mungu, nini ambacho kitafichika kwako? Maana mtu akitembea hivi unaonaga kivuli chake kiko karibu. Kwa hivyo ukiwa kwenye kivuli cha Mwenyezi, ukiwa kwenye kivuli cha Mungu, hakuna siri ambayo utakosa kuijua. Kila siri utakuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana alifanikiwa kwenda mbinguni, lakini akakosa kufika kwenye kivuli cha Mwenyezi. Alipofika kwenye kivuli cha Mwenyezi, mahali ambapo wazee 24 wanakaa, hapo ndio alipata majibu yake. In the secret place.